Maalum cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, ikiwa leo ni Juni 3, ni uzinduzi rasmi wa maadhimisho haya ambapo mgeni rasmi ni Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Tafadhali. Wanawake na Samia, sijasikia vigelegele hapo. Karibu sana mheshimiwa mgeni rasmi.
Dotto Mashaka Biteko. Yeye atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huu.
Leo ni
Mgeni rasmi katika uzinduzi wa siku ya mazingira duniani, katika ujumbe wake amegusia na kupongeza teknolojia na ubunifu mbalimbali wa kuwezesha swala la uhifadhi na utunzaji wa mazingira, lakini kubwa aliagiza kuwepo kwa vitengo vya mazingira katika taasisi na idara mbalimbali nchini.
Tumeweka vitengo vya mazingira kila wizara na kila wizara inacho kitengo. Vitengo hivi vifanye kazi zake ipasavyo, kwa kuwa kila shughuli ina maana yake ya kuathiri mazingira na kuzuia athari zinazotofautiana. Na hapa nataka nisisitize jambo hili muhimu sana. Mheshimiwa Waziri, wewe kazi yako ni kusimamia mazingira, lakini kila wizara ina kitengo cha mazingira. Ni bahati mbaya kwamba kuna wakati vitengo hivi kwenye wizara na taasisi vimewekwa watu ambao wanadhani ni kama hawana shughuli ya kufanya. Havitengewi bajeti, hakuna shughuli inayofanywa, na kazi hii imeachwa kwenye wizara moja, Wizara ya Muungano na Mazingira. Inafika mahali ukitaka kuzungumza mazingira basi unamuona waziri wa mazingira peke yake, wakati kila wizara ina kitengo cha mazingira na wajibu wake ni kuhakikisha kwamba mazingira yanahifadhiwa. Na mimi naweza nisishangae, Mheshimiwa Waziri, hata hapa kwenye uzinduzi wa mabanda ya mazingira inawezekana vitengo hivyo baadhi ya wizara na taasisi havijaja hapa, lakini viko huko, wanadhani wana mambo makubwa kuliko mazingira. Labda niwaambie ndugu zangu tuliomo serikalini, Mheshimiwa Waziri, kazi hii haiwezi kuwa ya kusemwa na mtu mmoja, inapaswa kuwa ya kusemwa na watu wote serikalini, tena kwa uzito ule ule, kwenye wizara na taasisi, kwenye ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Mheshimiwa Waziri, haina maana yoyote tukifika mahali tukaamini eti mazingira ni kupanda mti. Siku ya mazingira watu wanaamini tu kwamba ukipanda mti ndio shughuli ya mazingira imeishia hapo. Si kweli. Kupanda mti jambo moja, kuulinda na kuhifadhi mti jambo jingine tena muhimu linalohitaji gharama na muda mwingi zaidi.
Urejeshwaji wa ardhi, ustahimilivu wa hali ya jangwa na ukame ndiyo kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Mwenyeji wa maadhimisho haya ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo. Yeye amekuwa na haya kusema kuhusu nafasi ya ushiriki wa wananchi katika swala la uhifadhi na utunzaji wa mazingira nchini.
Leo hii ni siku yetu ya uzinduzi wa maonyesho haya. Hapa takribani taasisi 42 ziko hapa zikifanya maonyesho, ambayo lengo letu kubwa ni kwamba Watanzania waje hapa wapate kujifunza kujua teknolojia mbalimbali za utunzaji wa mazingira, ambalo hilo miongoni mwazo ni zile ambazo unazisimamia katika Wizara ya Nishati. Wako hapa na kongani yao ile muungano wao, na hakika wanatusaidia sana kutekeleza ajenda hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya nishati safi ya kupikia, ambayo sisi ofisi ya Makamu tunajivunia sana kuona taasisi mbalimbali, kila mtu katika eneo lake amejibainisha jinsi gani atafanya katika utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo siku ya tarehe 5, mgeni rasmi, tutakuwa na tukio maalum hapa katika jengo letu, ukumbi wetu wa Kikwete, ambao Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango atafanya, ndio atakuwa mgeni rasmi katika kilele hicho. Atafanya mambo kadhaa. Jambo la kwanza kuongea na Watanzania, lakini jambo la pili atakalolifanya ni swala zima la kuzindua ile sera yetu ya uchumi, ya blue economy, ya uchumi wa blue, ambayo huko awali hatukuwa nayo. Kwa hiyo tukio hili atazindua sera hiyo na mkakati wake wa miaka 10 mwaka 2024 mpaka mwaka 2034. Lakini hata hivyo atafanya shughuli mbalimbali za uzinduaji wa tuzo na kuweza kufanya utambuzi wa watu ambao wamefanya kazi kubwa katika upande wa mazingira. Lakini hata hivyo tumeona mwaka huu tutakuwa na component nyingine, eneo lingine mahususi katika biashara ya kaboni. Kwanza kubainisha baadhi ya halmashauri zinaenda kufanya vizuri katika biashara ya kaboni, kuweza kutoa zile mfano wa cheki kwa kazi kubwa iliyofanyika, lakini hata hivyo kutoa baadhi ya barua maalum kwa wale watu ambao wako tayari katika utekelezaji wa biashara hii ya kaboni. Ni eneo jipya, lakini imani yetu kwamba kwa safari tunaondoka naye Watanzania wataweza kupata fursa ya kuona jinsi gani tutatengeneza uchumi wetu kupitia hili dirisha kubwa la swala zima la biashara ya kaboni.
Na kutoka kwenye viwanja vya kituo cha mikutano cha Jakaya Kikwete JKCC hapa Dodoma ndiko ambako yameweza kufanyika, ambapo yanafanyika maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, na leo hii imekuwa ikishuhudiwa ni uzinduzi rasmi wa siku ya mazingira duniani Mwaka huu 2024. Hatuna la ziada katika makala haya maalum ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani mwaka huu. Godfrey Kusola ndio jina langu, Ndalini Media popote tunakufikia. Bwana, tunakuacha hapa Dodoma. Tuko pamoja. Tutunze mazingira. Haya bwana.
Mazingira yangu.